بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Ramadhan mwaka 1439, katika darsa ya sira tuendelea kutaja matukio yaliyotokea katika vita vinavyojulikana kama Ghazwatu Bani al-Mustaliq au kwa jina lingine Ghazwatu al-Muraisi'. Tulikuwa tukizungumza kuanzia mwanzo wa hivi vita kuwa tukizungumzia vita hivi kama vita katika upande wa mapambano havikuwa vita vikubwa, sababu nusra ilikuja kwa haraka sana kwa Mtume sallam na masahaba. Lakini kuna matukio ambayo wanafiq walikuwa wakiyafanya katika hivi vita, na matukio haya yatakumbukwa katika tarehe, na kuna mengine yalikuwa na athari mbaya, bimaana athari yake mpaka leo yaendelea kwa baadhi ya wagonjwa kama Rafidha, Mashia. Na leo hili tukio ambalo tutalizungumza katika tarehe ni tukio ambalo wanafiq waliliunda na warithi wao wakaendelea kulieneza, lakini haya tutakayozungumza ndiyo ukweli wa yale yaliyojiri wakati huo. Hadithu al-ifk, uzushi waliouzua wanafiq dhidi ya Ummu al-Mu'minina as-Siddiqa Aisha radhiyallahu anha. Fi hadhihi al-ghazwa kanat qissatu al-ifk. Katika vita hivi ghazwatu Bani al-Mustaliq ndiyo kulitokea tukio linalojulikana kama qissatul ifki, kisa cha uzushi waliozua wanafiq, uongo mkubwa waliozua wanafiq. Mulakhasuha, tukieleza kwa kifupi kwa sababu kuna ahadith zilizothubutu zinazozungumzia swala hili, lakini kwa kifupi, anna Aisha radhiyallahu anha كانت قد خرج بها رسول الله صلى الله عليه وسلم معه في هذه الغزوة بقرعة أصابتها. عائشة رضي الله عنها katika safari ya vita hivi alitoka na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika safari hii. Sababu Mtume sallam ilikuwa akitoka katika safari akiweka kura, kura bimaana majina ya wake zake akiandika, kisha lile jina linalotoka yeye ndio usafiri pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika safari hii akatoka Aisha radhiallahu anha, na hii ndio ilikuwa ada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na wake zake. Falamma raja'u min alghazwati nazalu fi ba'd almanazil, aliporudi kutoka katika vile vita kuna sehemu wakashukia ili kupumzika. Fakharajat Aisha lihajatiha, Aisha radhiallahu anha akatoka kwa ajili ya kukidhi haja yake. Binadamu hupatwa na haja, akatoka akakidhi haja yake.
Fafaqadat aqdan li ukhtiha kanat a'aratha iyah. Akirudi kutoka kukidhi haja yake, mkufu hauoni. Kuna mkufu ambao alimwazima dada yake, lakini hauoni. Faraja'at taltamisuhu fi almawdi' alladhi faqadathu fihi fi waqtiha. Aisha akatoka akarudi tena pale alipokwenda ili kutafuta ule mkufu, pengine umemdondoka pale alipokuwa amefikia. Fajaa an-nafaru alladhina kanu yarhaluna hawdajaha fadhannuha fihi fahamalu alhawdaj. Wakaja wale masahaba ambao ndio walikuwa wakibeba ile haudaj. Haudaj ni ile inayokuwa juu ya ngamia mtu anapokaa, lakini ilikuwa ikitengezwa kwa namna ya kuwa ilikuwa ikimstiri akiwa ndani haonekani. Kwa hivyo wakaja wakabeba wakapandisha juu ya ngamia wakijua Aisha yuko ndani. Na kuna sababu kwa nini hawakugundua kuwa yuko ama hayuko. Wala yunkiruna khiffatahu, hawakuona ajabu wala hawakusikia tofauti katika ule wepesi wa kile walichokienua. Liannaha radhiyallahu anha kanat fatiyat as-sinni lam yaghshaha al-lahmu alladhi kana yuthqiluha, sababu Aisha alikuwa bado mdogo na mwili wake ni mwembamba, kwa hivyo alikuwa hana uzito. Sasa tangu kushukisha na kupandisha wao wajua hana uzito wote. Kwa hiyo wakabeba wakijua huyu yuko ndani na hakuna uzito wote ambao wameuona una tofauti na vile wanavyojua. Kadhalika walikuwa kikundi cha watu kama watu wanne au kadha ambao wamebeba, na siku zote watu wakiwa wengi katika kubeba kitu kepesi hawasikii ule uzito. Lau kama wangelikuwa ni wawili kwa mfano, wangehisi kuwa hapa kuna kitu ama hakuna kitu, lakini zaidi. Kwa hivyo kubeba kwao hawakugundua kumbe Aisha hayuko ndani pale. Farajaat Aisha ila manazilihim waqad asabat alaqd. Aisha akirudi amepata ule mkufu, arudi pale aliposhukia. Fa idha laysa bihi da'in wala mujib, akifika pale hakuna mtu, watu washaondoka. Faqa'adat fil manzil, akakaa pale pale, hakutaharak, pale pale, akijua kuwa watamkosa kule, wakirudi watampata pale pale. Wallahu ghalibun ala amrihi, lakini Allah subhanahu wa ta'ala alikuwa ataka jambo kuliko vile wanadamu wanavyofikiria. Yudabbiru al-amra min fawqi arshihi kama yasha, Allah ndiye anayepanga mambo akiwa juu ya arshi yake anavyotaka yeye subhanahu wa ta'ala. Faghalabatha ainaha fanamat, Aisha akashikwa na usingizi akalala pale pale. Falam tastayqidh illa biqawli Safwan ibn Mu'attal radiyallahu anhu, inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Aisha hakuamshwa isipokuwa na sauti ya Safwan ibn Mu'attal radhiyallahu anhu. Sahaba alipofika pale akamuona Aisha amelala, akasema inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Kwa hii sauti Aisha akagutuka katika usingizi wake. Kisha Safwan akasema zawjatu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mke wa Mtume sallam. Wa kana Safwan qad arasa fi ukhrayat aljaysh li'annahu kana kathira an-nawm. Huyu sahaba alikuwa akilala haamki mpaka mke mwenyewe. Sijui kama kuna watu aina hiyo, lakini wako watu aina hiyo. Na hata sheria watu kama hawa imewapa ruhusa kuwa iwaweza kuchelewa pengine kama salatul fajri. Kuna watu nadra yatokea, akilala huyo waweza angusha mlango na yeye analala pale, amki. Yani usingizi wake ni mzito sana kama maradhi vile. Sasa sahaba alikuwa wao wajua, hata Mtume sallam na masahaba wajua. Kwa hivyo yeye daima akilala yalala mwisho mwisho kule, watu huenda zao, atakuja tu yeye, hata hawana wasiwasi naye kwa akiamka atakuja.
Sasa yeye alikuwa ni katika aina hiyo ya watu, akaamka kuchelewa kule, akawa yuwafuata, ndio akamkuta Aisha radhiallahu anha katika sehemu kama ile. Falamma raaha arafaha wa kana yaraha qabla nuzuli alhijab, alipomuona Aisha akamjua, pamoja na kuwa Aisha alikuwa amejistiri, kwa sababu walikuwa wamjua Aisha kabla ya kushuka aya za hijab. Fastarja'a wa anakha rahilatahu, bwana akaleta istirja, inna lillahi raji'un. Akashuka juu ya ngamia wake akamweka chini, akakaa kando. Aisha akapanda juu ya ngamia, hakuzungumza hata neno moja. Wama kallamaha kalima wahida, hakuzungumza na Aisha hata neno moja. Walam tasma' minhu illa istirja'ahu, Aisha hakusikia kutoka kwake isipokuwa istirja', inna lillahi wa inna ilaihi raji'un bas. Thumma sara biha yaquduha hatta qadima biha. Huyu sahaba Safwan ibn Mu'attal akamshika yule ngamia akatembea naye, na ilikuwa si masafa marefu sana na Madina, mpaka wakaingia Madina, akamfikisha Aisha radhiallahu anha. Waqad nazala aljaysh, kule jeshi lishashukia Madina. Falamma raa dhalika an-nas takallama kullu minhum bishakilatihi, watu walipoona jambo hili kila mmoja akawa azungumza kulingana na yeye alivyo. Kila mmoja amezungumza kulingana na yeye alivyo. Ikiwa ni mwema, Allah subhanahu wa ta'ala sema laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira waqalu hadha ifkum mubin. Wale waumini walipoona ili jambo na kuanza kusikia wanafiki wazungumza, wakajiweka wao nafasi ya Aisha, wakasema kama mimi siwezi kufanya, basi Aisha hawezi kufanya chochote, haiwezekani, huu ni uongo, amezuliwa Aisha radhiallahu anha. Wawajada alkhabithu aduwullah ibn Ubay mutanaffisan, Abdullah ibn Ubay ibn Salul akapata nafasi sasa ya kuzungumza, kwa sababu alikuwa mtafuta Mtume sallam kwa kila njia, amzungumze vibaya Mtume Muhammad sallam na ardhi yake, ni ile hasad aliyokuwa nayo dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Faja'ala yastahki al-ifk, akawa yuanza kueleza ule uzushi. Yeye ndio alianza, alladhi tawalla kibarahu, Abdullah ibn Ubay ibn Salul akaanza kueneza habari azileta tu, hapa kumefanyika hivi, kumefanyika hivi, kumefanyika hivi, akaanza kutunga visa, munafiq. Wakana ashabuhu yataqarrabuna bihi ilayhi, na wanafiq wale wa karibu na yeye wenzake wakawa wajikaribisha na yeye katika kuleta visa kama vile, kila mmoja azua lake. Falamma qadimu almadinata afadha ahlu alifki fi alhadith, watu walipofika sasa Madina kwenyewe ikawa waeneza sasa yale maneno, wayaeneza kila mahali. Wa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sakitun la yatakallam, Mtume sallallahu maneno yamfikia yamuudhi, lakini amenyamaza kimya, hazungumzi chochote, amenyamaza tu. Thumma istashara ashabahu lamma istalbatha alwahyu tawilan, wahyi ukachelewa sana kuchelewa kushuka, kumweleza kuwa lile jambo ni hivi ama ni vile. Wahyi umechelewa, na hii ni mtihani kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo thumma istashara ashabahu fi firaqiha, akawataka ushauri masahaba wale wa karibu na yeye, je, ni muache Aisha ama nikae naye? Sasa jambo limemwathiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mtume salama hajui ghaib. Faashara alayhi Ali radhiyallahu anhu an yufariqaha, Ali ibn Abi Talib akamshiria kuwa muache, wayakhudh ghairaha, kuna wanawake wengi, si lazima na huyu, muache. Talwihan la tasrihan, hakueleza moja kwa moja, lakini kwa maneno yani yanayoeleweka hivyo. Wa ashara alayhi Usama wa ghayruhu biimsakiha, Usama na wengine wakamwambia la ya Rasulullah, baki naye. Wa an la yaltafita ila kalami al-a'da, usiangalie maneno ya watu.
Fitna wanazozieneza na uongo wanaoeneza si wa kweli hao. Faqama ala al-minbar yasta'dhiru min Abdullah ibn Ubay. Mtume sallam akapanda juu ya mimbar. Jamani, nipeni udhuru kwa huyu mtu. Imefikia mpaka kuingia katika irdhi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kusikia hivyo masahaba, faadhhara Usaid ibn Hudayr sayyid al-Aws raghbatahu fi qatlihi. Usaid ibn Hudayr akasimama, ya Rasul Allah da'ni aqta'u unuqa, niache mimi nitamkatilia mbali kichwa huyu. Hii ofa kila sahaba yuampa Mtume sallam kuhusu huyu bwana, mimi nitamkata kichwa, lakini yeye ni katika Aus na Abdullah ibn Ubay ni katika Khazraj. Hamia qabaliya, pamoja na kuwa ni masahaba, lakini ule ubinadamu. Saad ibn Ubada akasimama akasema, wallahi lan tamassahu, huwezi kumgusa wewe, jaribu uone. Na alikuwa ni mtu wa kheri, si munafiki, lakini hamia qabalia ikamchukua katika hali kama ile, kuwa yule ni kabila lake, vipi aguswe na yeye yuko pale. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona ile hali akajua hapa kuweza kuzuka faudha na balaa baina haya makabila mawili, akawatuliza Mtume sallam hata sakatu wasakati, akanyamaza yeye pia akanyamaza. Subhanallah, Aisha radhiallahu anha aliporudi kutoka katika ile safari, maridat shahran, mwezi mzima alipata maradhi, alikuwa hajui kitu chochote kinachoendelea, akili yake haiko kabisa katika yale mazungumzo yanayozungumzwa Madina, hajui huko mpaka watu wataka kupigana kwa ajili yake yeye, hajui chochote. Innal ladhina yarmuna almuhsanati alghafilat almu'minat, yuko katika ghafla kabisa, hajui chochote kinachoendelea. Na mara ngapi katika mjtamaa watu wasingiziwa mambo ambayo hawana. Maskini ule mtu kamwona yuwatembea, yeye hajui chochote kinachoendelea, kumbe akipita ndo huyu ndo, kumbe hayumo kabisa, wala hajui chochote kinachoendelea, hajui mwezi mzima. Aisha radhiallahu anha fil bait maridha, amekaa nyumbani mgonjwa. Wa hiya la ta'lamu an hadithi al-ifki shay'an, hajui chochote kinachoendelea katika yale maneno ya wanafiq, kumwenezea uvumi unaoeneza, yeye hajui, alikuwa nyumbani tu. Siwa annaha kanat la ta'rifu min Rasul sallallahu alayhi wasallam al-lutf alladhi kanat ta'rifuhu hina tashtaki, lakini kuna kitu alikuwa kikimshangaza kwa haoni ule upole wa Mtume sallam juu yake kama ilivyokuwa kawaida yake yeye akiwa mgonjwa. Sasa mimi ni mgonjwa, mbona Mtume sallam yuko hivi kama hana raha na mimi? Lakini hajui kumbe kuendelea nini kule nje. Alipohisi kidogo nafuu, kharajat ma'a Ummi Mistah, siku moja akatoka na Ummi Mistah nje. Na Mistah kama wanavyoita leo ni cousin wa Aisha radhiyallahu anha, ama ni ibn am wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Na huyu Mistah alikuwa akisaidiwa na Abu Bakr as-Siddiq, yani bimaana matumizi yake ni kila kitu asimamia na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, kila kitu chake asimamia na Abu Bakr as-Siddiq. Na yeye alikuwa si munafiki, lakini akateleza katika hili jambo, akawa azungumza kwa maneno ya wanafiq dhidi ya Aisha radhiallahu anha. Wako baadhi ya masahaba kama tutakavyotaja, wachache waliathirika na haya maneno wakayaunga mkono namna inavyokuwa. Fa'atharat Ummu Mistah, Ummu Mistah kama akateguka hivi na nguo yake. Fada'at ala ibniha, kuteguka hivi akamwapiza mtoto wake. Mtoto wake uingia wapi? Akaanza kumwapiza Mistah. Fastankarat dhalika Aisha minha, Aisha akashangaa, sasa wamlaania nini mwanawe, wamwapizia nini mwanawe? Fa akhbaratha alkhabar, hapa ndio akamwambia huna habari wewe, sijui kuna nini.
Basi hawa wazungumza hivi na hivi, na Mistah mmoja wao, mwanangu mmoja wao katika wale ambao wameingia katika hili jambo. Farajaat Aisha, bado Aisha hajaamini kama mazungumzo yaendelea, karudi nyumbani. Fasta'dhanat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam litati abawaiha wa tastayqina al-khabar. Hakumuuliza Mtume sallam, akamuomba ruhusa Mtume sallam arudi kwa baba yake na mamake ili apate yaqini katika hizi habari, ni kweli watu wazungumza maneno haya. Thumma atathuma ba'da al-idhni hatta arafat jaliyat al-amri, aliporudi akapata zile habari kuwa ni kweli. Faja'alat tabki, Aisha akawa yuwalia alivyosikia yale maneno. Fabakat lailataini wa yawman, siku mbili usiku halali yuwalia na mchana wa siku ya tatu. Lam takun taktahilu binaumin wa hakadha. Mtu msafi asingiziwa maneno machafu kama haya. Hakuwahi kulala kwa hizo siku tangu ahakikishe kuwa ni kweli, hakulala na chozi halisimami katika macho yake. Hatta dhannat anna albuka faliqun kabidaha, mpaka akadhania sasa hiki kilio kitanikata maini, nitakufa kwa hiki kilio. Wajaa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi dhalika, Mtume sallam alipojua kwa Aisha sasa ashapata habari akaja. Fatashahada wa qala amma ba'du faya Aisha, mbele ya babake na mamake, fa innahu qad balaghani anki kadha wa kadha, nimefikiwa mimi na habari kuhusu wewe kadha wa kadha. Fa in kunti bari'a fasayubarri'uki Allah, ikiwa wewe uko mbali kabisa na hizi tuhuma, Allah subhanahu wa ta'ala atabainisha. Na hivi ndivyo inavyokuwa. Vile utakavyomfanyia vitimbi mtu ukamwenezea habari za uongo, Allah subhanahu wa ta'ala atakufedhesha. Wala yahiqu almakru sayyi'u illa bi ahli, yatakurejelea tu mwenyewe. We mtungie mwenzako tu, yule waachana naye yule hivi na hivi. Na hapa tupata faida kubwa sana kuwa usisikie kuhusu mtu ambaye wamjua dhahiri yake kuwa ni mtu wa kheri, jambo lolote la shari moja kwa moja ukalibeba ukalisadikisha. Usifanye hivyo. Mtume sallam bi Aisha, nimefikiwa na habari kadha wa kadha kuhusu wewe, ikiwa uko mbali basi Allah subhanahu wa ta'ala atabainisha hilo na weke wazi. Wa in kunti almamti bi dhanbin fastaghfirillaha wa tubi ilayhi, na ikiwa umefanya kosa dhambi basi muombe maghfira Allah na utubie kwa Allah. Fa innal abda idha i'tarafa bi dhanbihi thumma taba ila Allah taba Allahu alayhi, mja akikiri kwa kosa lake akatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah atamsamehe madhambi yake. Wa hinaidhin qalasa dam'uha, qalasa dam'uha, hapa machozi yalikauka ya Aisha kusikia haya maneno ya Mtume sallam. Waqalat likulli min abawaiha an yujiba, kamwambia baba yake Abu Bakar na mama yake, mjibuni, yani kwa niaba yangu mjibuni Mtume sallam kwa maneno aliyozungumza. Falam yadri ma yaqulan, baba yake akakaa kimya na mama yake hawajui kumjibu, tutasema nini sisi? Faqalat Aisha akasema, wallahi laqad alimtu laqad sami'tum hadha alhadith hatta istaqarra fi anfusikum, najua kuwa haya maneno mmeyasikia mpaka yametulizana katika nafsi zenu nyote nyinyi. Wasaddaqtum bihi, na ni kama mmeamini haya maneno yaliyozungumzwa na uzushi uliozuliwa. Fala in qultu lakum inni bari'atun wallahu ya'lamu anni bari'a la tusaddiqunani bidhalika, nikisema mimi niko innocent, yani sijafanya kitu, na Allah yuwajua kuwa mimi ni baria, niko mbali kabisa na hizo tuhuma, hamwezi kunisadikisha nyinyi. Wala in i'taraftu lakum biamrin, na kama nitakiri hilo jambo, wallahu ya'lamu anni minhu baria, na Allah yuwajua mimi niko mbali na hilo jambo, la tusaddiqunni, mutaniamini nyinyi hata kama mimi nitajisemea uongo. Namna Ule uzushi ulivyokuwa umeenea. Wallahi ma ajidu li wa lakum mathalan illa qawla Abi Yusuf qala fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Aisha sema mimi sipati mfano baina mimi na nyinyi isipokuwa maneno ya babake Yusuf alayhi salam alipowaambia wanawe fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun. Tasubiri, Allah atabainisha subhanahu wa ta'ala. Alipomaliza yale maneno, na Aisha alikuwa akisema mimi sikudhania kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atateremsha Quran kwa ajili yangu mimi. Yani mimi ni mtu mdogo sana kuteremshiwa aya za Quran kuzungumziwa. Najua labda ataota ndoto Mtume sallam, katika ndoto ataambiwa ni uongo, basi yaishe. Sikutarajia mimi kuwa itateremka Quran kunitakasa mimi, itakayosomwa mpaka na mashia, wapende wasitaki, wataisoma hiyo Quran. Sasa ikiwa utatafsiri wewe kama Abdullah ibn Ubay bin Salul, sasa shauri yako wewe, lakini utasoma hizo aya katika Suratul Nur, aya 10 kumtakasa Aisha radhiallahu anha. Tizama Yusuf alayhi salatu wassalam, kama anavyotaja al-Imam al-Qurtubi kuwa aliposingiziwa kile kitendo ambacho alikuwa ni bari, Allah subhanahu wa ta'ala akajalia shahidi aliyeshuhudilia kuwa ni uongo, wa shahida shahidun min ahliha, na wengine wakataja kuwa ni mtoto alikuwa pale, mtoto mchanga akazungumza vile itakavyokuwa, lakini kuna shahidi pale alitoa shuhuda akamtakasa Yusuf alayhi salam. Maryam alayha salam, mama yake Isa alayhi salatu wassalam, aliposingiziwa uchafu aliosingiziwa, Allah akajalia mtoto mchanga Isa alayhi salatu wassalam akazungumza, inni abdullah atani alkitaba, mpaka mwisho. Lakini Aisha, subhanallah, Allah mwenyewe akazungumza katika kitabu chake kumtakasa Aisha radhiallahu anha. Thumma tahawwalat wattaja'at, aliposema yale maneno fasabrun jamil wallahu almusta'anu ala ma tasifun, akageuza uso wake akajinyosha, na Mtume sallam yuko pale pale. Wanazala alwahyu sa'atihi, pale pale wahyu ukateremka akiwa yuko mbele yake Mtume sallam. Fasurriya an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam wa huwa yadhaku, mara Mtume sallam alivyorudi katika hali yake ya kawaida yuacheka, ana furaha kuwa Aisha yuko mbali na yale mambo na Qur'ani imeteremka. Fakanat awwalu kalimatin takallama biha ya Aishatu amma Allah faqad barra'aki, Allah subhanahu wa ta'ala amekuweka mbali kabisa na hilo jambo ulotuhumiwa. Faqalat laha ummuha, mamake Aisha mwambia Aisha, qumi ilayhi, simama nenda kwa Mtume sallam. Faqalat Aisha idlalan bi bara'ati sahatiha, Aisha kuonyesha kuwa yeye yuko baria, yuko mbali na ile tuhma. Wathiqatan bi mahabbati Rasulullah sallam, na ana thiqa kwa Mtume sallam ampenda. Qalat wallahi la aqumu ilayhi, wallahi sisimami, simsimami, wala ahmadu illa Allah, wala simshukuru isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala ambaye ameniweka mbali na hizo tuhuma mlizozizungumza. Na aya alizoshukisha Allah subhanahu wa ta'ala, innal ladhina ja'u bil ifki usbatun minkum la tahsabuhu sharran lakum bal huwa khairun lakum. Katika kila shari Allah hujalia khairi ndani yake. Angalia hii, lau kama utatizama utaona dhahiri yake ni shari, ni shari mwanzo mpaka mwisho, lakini kuna khairi kubwa Allah subhanahu wa ta'ala alijalia. Yatosheleza kuwa zimeteremka aya katika Quran kumtakasa Ummul Mu'minin Aisha radhiallahu anha kuwa ni khairi, na ni khairi kuwa amefedheheka huyu mnafiq. Hii si fedheha ya mwaka, ni fedheha ambayo itabaki ila qiyami saa, mpaka kiyama kisimame. Huyu bwana amefedheheka. Wajulida min ahli al-ifki, kwa sababu anayemsingizia mtu uzinifu na asilete mashahidi, Allah subhanahu wa ta'ala katika kitabu chake amewaekea haddi, fajliduhum 80 jalda, wachapwe mijeledi 80. Katika wale masahaba ambao waliteleza katika hili jambo wakachapwa mijeledi 80, Mistah ibn Uthatha, Mistah tulimtaja radhiyallahu anhu, Hassan ibn Thabit radhiyallahu anhu, Hamnatu bint Jahsh. Hawa katika masahaba julidu 80 80, kila mmoja alipigwa mijeledi 80, sababu waliingia wakateleza katika hili jambo, wakazungumza bila ya ilmu, na ni binadamu, binadamu waathirika na maneno. Walam yuhadd al-khabithu Abdullah ibn Ubay ibn Salul, hakupigwa hizi fimbo 80, mijeledi 80 yeye hakupigwa, maa annahu ras ahli al-ifk, pamoja na kuwa yeye ndio kichwa cha wale walioeneza uongo huu. Walladhi tawalla kibarahu imma lianna alhudud takhfifun li ahliha, na hii ni kwa sababu pengine Mtume sallam aliangalia kuwa ile haddi ukisimamishiwa akhira huadhibiwi. Ukisimamishiwa haddi hapa duniani maana yake kesho akhira ushasalimika. Kwa wale masahaba akawapiga mijeledi 80 ili kesho hawana hisabu ya kuadhibiwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini huyu akamwata. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ashamuandalia adhabu ya akhira, asimfanyie takhfif, amwachie ende kule akapewe vizuri. Innal ladhina yuhibbuna an tashi'a al-fahishatu fil ladhina amanu lahum adhabun alimun fi dunya wal akhirah Allahu ya'lamu wa antum la ta'lamun. والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم عند الله سبحانه وتعالى. أنا عذاب الله من مكيا كارثة. وإما للمصلحة التي ترك لأجلها قتله، أو كنا مصلحة ambayo kwa ajili yake amewacha kumuua, kama vile alivyoacha kumuua. Masahaba walikuwa wakimwambia Rasul, da'ni aqta unuqa, truku hatta la yatakallama an-nas anna Muhammadan yaqtulu ashabahu, isije watu wakasema Muhammad au masahaba wake, ikawafukuza watu katika dini, mwacheni tu. Na haya ndiyo yaliyojiri baada ya mwezi mzima wa maneno ambayo yalikuwa yameenea dhidi ya Aisha radhiyallahu anha. Maneno yamejiri marefu ya kumtuhumu heshima yake Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na mimi ushangazwa eti mashia wampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam na wawapenda Ahlul Bait, na kisha wamtuhumu mkewe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hebu tuchukulie mfano, wewe na heshima yako unavyojiheshimu na watu wanavyokuheshimu, mtu akwambie wewe mtu mzuri sana wewe, hakuna kama wewe bwana, wewe waamiliana na watu vizuri nini, lakini ndio yule mke wako khabitha mkubwa yule. Utaanzaje hapo? Nafikiri pale hakutabaki salama pale. Yaani mtu yuaje tu kuingilia mkewe, wewe mzima lakini kichwa chako akwambia wewe hauna neno, wewe mtu mzuri sana lakini mkewe wewe khabitha. Alafu na wale rafiki zako wote, wale rafiki zako wale waovu wakubwa, wewe kazi yako kutembea na watu wachafu tu wewe, lakini wewe mzuri, wewe mzuri sana wewe. Hivi ndivyo wanavyofanya Rafidha Mashia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mzuri, lakini masahaba wake makafiri, wanafiq kadha, Abu Bakar kafiri, Umar kafiri, na mkewe kadha wa kadha, lakini wewe mzuri. Hii yaingia akilini kweli? Yani katika akili timamu tu ya kuzaliwa. Na mimi nasema tena na kinywa kipana, lau kama mashia wangelikuwa wanyama wangekuwa punda. Wallahi hawa mashia wangelikuwa wanyama wangekuwa punda, lakanu hamir. Kwa sababu ablad alhayawanat, hayawani ambalo halina akili kabisa, mpunda. Sasa hawa mashia lau kama wangegeuzwa wanyama basi wastahili kuwa punda kweli kabisa. Akili ya kuzaliwa hawezi kutumia.
Kuna mambo yazungumzwa na mashia, wallahi wewe waweza kushangaa kuwa watu binadamu kweli aweza kukubali haya maneno, lakini watu wayakubali na kuyafuata. Na ndio madhehebu leo naona yaenea kwa kasi, kwa sababu wengi katika walinganizi wameanyamazia kimya, wengi wameanyamazia kimya. Na kuna neno nilizungumza mimi, najua liliwaudhi masufi, kusema kuwa masufi ni punda wa mashia. Walikasirika sana, lakini ndio ukweli. Si wote, wako baadhi wachache wahesabika kwa vidole, wachache, na kuna baadhi yao tuwajua ambao hawakubaliani na mambo ya mashia, lakini umuman ni mapunda wa mashia, kwa sababu mashia hawakufika katika mujtamaa wetu isipokuwa kwa kupitia kwao. Mpaka baadhi ya mumtalakat ambazo zanasibishwa na sunniyin, tukizungumza kigawanyo cha sunna na shia, pia zaanza kwenda sasa kwa Rafidha mashia kwa kupitia nani? Masufi. Sababu ni abna amam. Mpaka mmoja msufi akiri katika video iko kwenye YouTube, asema mimi nilikuwa zamani sioni maulidi isipokuwa yapigwa na mashia tu, sisi tuyachukua kwao. Oh, basi simseme cousin bro kama wanavyosema wahuni, sio abna amam. Na haya maneno tuyazungumza kwa hasira, kwa sababu ikiwa sisi hatuna ghera na masahaba Mtume sallam, hatuna ghera na Mtume Muhammad sallam, Mtume sallam hapa mpaka watu wataka kukatana vichwa kwa ajili ya jambo hili, kisha wewe wakaa na mtu ambaye amtukana mama yako, ambaye ni zaidi ya mama yako kukuzaa. Aisha ni mamako wewe kwa dalili ya Quran, wa azwajuhu ummahatuhum. Sidhani mimi kama mtu aweza kukaa na mtu amwambia wewe mwanzo, wewe mamako wewe hivi na hivi na hivi, mtu akwambia wazi wazi wewe mamako hivi na hivi na hivi, utakubali? Lakini kuna watu wamekaa na wao wacheka, wafurahi, hawana habari na wao, wamekaa na wao wazungumza nao kama kawaida tu. Tena maji ya mshuka, mineral water yale, taketi apewa maji pia na njugu pia yuani mbele ya mshia. Mshia. La ilaha illa Allah. Ya laita qaumi ya'lamun. Yani kufikia hali imekuwa hatari sasa. So, hili tukio mmelizungumza hapa, hivi nilivyozungumza hivi, wanafiq walioyafanya ndio mpaka leo mashia waeneza juu ya Aisha radhiallahu anha. Tena bali wao waongeza kuwa ni kafira, na vitabu vyao vazungumza kuwa Aisha ni kafiri. Yani Mtume sallam ameoa kafiri, eh? Mtume sallam aweka wanawake ambao ni kadha wa kadha katika nyumba yake. Hisi kuingilia ardhi ya Mtume sallam, ittaqullah, wallahi watasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na khasimu wao ni Mtume Muhammad sallam. Sijui kama kuna usalama hapa. Usimame siku ya kiyama uko upande mmoja na Mtume Muhammad sallam yuko upande wa pili, wewe una usalama gani? Wewe una usalama gani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Eti khasimu wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wewe huna usalama. Almuhim, huu uvumi baada ya kuishia, ikawa baada ya hapa Abdullah ibn Ubay akizungumza jambo lolote, watu wake ndio wanaosimama mwanzo, wewe basi hukomi. Kila uzushi wa uzuo wafedheheka wewe. Tosha bwana, hebu nyamaza bwana. Kila akitaka kuzua kitu sasa ikawa ndio kwisha. Mambo yake yaliishia katika hii hadithul ifk. An-Nabi sallallahu alaihi wasallam baada ya yote ya kuisha, qala li Umar, kaifa tara ya Umar? Umar, hebu nipe habari, waonaje yaliyojiri haya? Ama wallahi law qataltuhu yawma qulta liqtulhu, lau kama huyu bwana ningelimuua siku ile ambao uliniambia mimi nimkate kichwa, si wangesimama jamaa wa kabila lake wakamtetea? Si jamaa wangesimama wakamtetea? Walau amartuha alyawm biqatlihi laqatalathu, yani qabilatuhu. Na leo sasa hivi nikasema kata kichwa, wafikiri nani atamkata kichwa? Jamaa zake ndo atamkata kichwa, hata si mtu wa mbali. Sasa kwisha jambo lake.
Umar aliposikia maneno qala wallah qad wallahi alimtu la amr Rasulillah sallallahu alaihi wasallam a'zamu barakatan min amri, nimejua mimi kuwa amri ya Mtume sallam ina baraka zaidi kuliko amri yangu. Tizama hikma alikuwa nao Mtume sallam na subra alikuwa nao Mtume sallam. Hapa ndiyo ikawa mwisho wa nani? Wa wanafiq. Kwisha. Kwa hivyo tumemalizana hapa habari za wanafiki sasa. Yale mambo aliyoyazua kweli aliwatia watu dhiki, lakini ulipita muda na watu wakafanya subra, na Allah subhanahu wa ta'ala akawaweka wazi. Yahdharu almunafiquna an tunazzala alayhim suratun tunabbi'uhum bima fi qulubihim. Na ni kweli Allah alikuwa akiwafedhehesha kila siku zikisonga mbele mpaka kufikia katika kisa hiki sasa ndio ikawa mwisho kwisha. Wallahu almusta'an. Na hapa ndio tutakuwa tumemaliziana kuzungumzia yale yaliyofungamana na ghazwatu Bani al-Mustaliq ama ghazwatu al-Muraisi'a. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.